Ndugu zangu wageni waalikwa, kuliani kwangu karibu hapa kuna ndugu yangu, kijana wangu, shekhe mwenzangu, mlinganiaji mwenzangu, mpambanaji mwenzangu, Sheikh Ali bin Muhammad Mbwera. Hilo namwachia ndugu yangu Sheikh Ali ibn Muhammad. Kuna majina karibu 20 hapa inaishia Mbwera. Yeye ndio atakayezungumzia hilo ambalo tumesema la tano, ile haki ya tano na yatoka nayo ataizungumzia ndugu yangu Sheikh Ali Mbwera. Mimi naishia hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Napata tabu pa kuanzia, sababu inayonifanya nipate tabu nyingi, lakini ikiwemo kusimama mbele ya mwalimu wangu, shekhe wangu, mlezi wangu, ili kufanya jambo ambalo kaanza kufanya yeye. Ndugu wanafunzi wenzangu, mwanzoni mwa miaka ya 90 nilianza kushiriki darasa ya huyu mzee pale Mbagala Kibonde Maji. Nakuta kuna sura za baadhi ya watu ambao wao walinitangulia pale darasani. Namuona mtu mmoja tu ambaye alinitangulia pale darasani miaka hiyo ya mwanzoni mwa miaka ya 90. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawilishe umri wake, ambariki katika kila lenye kheri hapa duniani, na ili iwe sababu ya kuishi maisha mazuri siku ya Kiyama. Mimi wakati tunasoma pale Mbagala Kibonde Maji, Masjidul Hidayah, tunasoma pale, huyu bwana anafanya kazi hii mpaka leo hii anafanya kazi hiyo hiyo. Sijasema ndipo alipoanza, ndo nilipoanza mimi miaka 30 na chenga chenga hivi iliyopita, miaka 30 na chenga chenga iliyopita, mimi namkuta anafanya kazi hii hii mpaka leo anafanya kazi hii hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala abariki. Labda inawezekana miongoni mwa sababu zilizopelekea ni kukagua kazi aliyoifanya kwamba imeleta matunda kwa kiwango gani, na kama matunda yenyewe yamekuwa masheta hata kifuu hakuna, basi amepata hasara kwa kiwango gani, na kama madunduka basi yatamsaidia japo siku ya dhiki kutafuna. Unajua dunduka? La haula wala quwwata illa billah. Pole. Basi wakati huo akiwa anafanya kazi hiyo, nasi tukiwa tunapokea kama mnavyopokea mlio wengi, wengine wamekuja kurenew na utu uzima wao, lakini wengine mmekuja kupokea kwa maana kitu kipya. Nashukuru kushirikiana nanyi wanafunzi wenzangu katika jambo ambalo linatoka limeandaliwa na mwalimu wetu sote kwa upamoja wetu. Muda sio rafiki, lakini maana yenyewe ya neno mirathi ndio ile aliyosema yeye, wala haina tofauti. Mirathi, kurithi ni kuhama mali kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, si ndio kurithi hiyo? Ndio hiyo hiyo tu, wala haina maana nyingine. Ila kwa mujibu wa maelezo aliyokuwa akiyatoa, ukiangalia kwenye vitabu alikariri sana neno hilo. Basi mirathi maana yake ni ile elimu inayofanya uchunguzi kuhusiana na mgao wa kile alichokisema shekhe nini tarika, kuhusiana na mgao wa mali aliyoiacha marehemu Kwenda kwa wale wanaostahiki. Ni elimu inayofanya uchunguzi kwenye ile hali ya ile mali yenyewe. Mali ile inawezekana, wallahu aalam, kuna watu sasa hivi tunawaona matajiri, lakini ukweli wa mambo kumbe wala sio yao ile mali. Asilimia kubwa ya mali za leo za wafanya biashara sio za kwao. Hata humu kwetu imeingia hiyo. Mtu ana duka pale unamuona nalo, lakini siku hizi wanaita wanachukua mali kauli. Wanakwenda pale wanachukua ile mali, anauza ile asili, anamrudishia mwenyewe kile kilichobaki juu. Ndio sasa tunazungumzia ni elimu inayofanya utafiti kuhusiana na mali aliyoiacha marehemu. Swali la kwanza, yote yake? Inawezekana tukaipitisha mgao, kumbe si yake kabisa. Kwa kwanza tufanye uchunguzi, tufanye utafiti kuhusiana na hali za ile mali iliyoachwa na marehemu. Ndio tarika hiyo. Kisha kuigawa kuwapa wanaostahiki. Inawezekana kuna mtu aliishi na marehemu, mtoto wa dada yake, baba mmoja mama mmoja,